We are going back to Suguta one last time to visit a place we missed. Yes, we get another puncture.
This village is, it's big. Ukiangalia hivi.
We camp again on the valley floor, and this time we encounter the dreaded visitors.
To kill or not to kill?
Last time we were in Parkati, we got a puncture while on our way to Logipi. We had planned to drive directly to Ngilukia at the bottom of the valley, but instead we had to detour to Baragoi to fix the tire. The puncture was said to be too big and it was almost on the sidewall of the tire. It's now day 6 of our journey and we want to head back down to the valley floor. We had planned to leave very early in the morning and risk the drive with just one spare tire. But by morning, reason and common sense prevailed and we decided to try and find another spare before setting off. Huku huwezi enda tu tire shop upate size yako, so we try and get what is available. Now what is available? Wacha tu. Anyway, kumbuka tuko kwa msitu, so we take what we get. Yani hii tire tunauziwa 3K. However, what we get doesn't want to take us.
The tire is small. I think the width ama the radius ni kidogo sana. So we are finding another alternative. He has to make this, the one that got the puncture. Anataka kutafuta ujanja yenye anaweza fanya. But most probably, si uteka kiraka ya ndani? Boss, uteka kiraka ya ndani ama?
Kiraka ndani, eh.
Ni kiraka ya ndani? Yeah, ataeka kiraka ya ndani. Tuone venye itakuwa, but we have to cross our fingers. So,
As Jemo is fixing the tire and our Suguta plans look like they will go up in smoke, we do what people in Western do. Tukule kwanza.
One after the other. No, unajua mmekuja pia na energy poa. Mnakaa like mko excited.
Because we found out the tire that he had cannot enter the rim. So one of the guys opted at eka kiraka ya ndani. I've seen him doing that and actually he has ameka viraka mbili. Kuna the kale kadogo na ile kubwa. So mguu iko naona iko sawa, so tumeiweka kwa gari. Wacha tuanze safari tuone venye itakuwa. But we hope hatutapata pancha ingine. But so far tuko na tires mbili just in case. So we hope the road will be good to us.
The repair holes and anyways ni spare just in case kitu ifanyike, si ndio? We start our journey late as we have lost precious time fixing the tire. We wanted to avoid the bad sections during the heat of the day and the jam. Yes, hata huku kuna jam, lakini hapa ni jam ya ngamia. We cross over into Turkana County and get to the scenery yenye by now tumezoea. Suguta. Saa hii ni kama tumezoea hii barabara. Some sections are okay, some are bad, and some are the worst. Our journey is going well until we get to a section where we hear the dreaded It isn't a matter of if, but rather when. We have another flat and the tire is torn beyond repair.
What is needed?
Uzuri sahi tunajua kutumia Tanganyika Jack, and this time our change is quick.
Okay.
Sasa naambia
Hapo iko sawa.
Iko sawa?
Hapo usiongeze.
Haiwezi.
We are back on the road after losing some more time.
We finally get back to the village of Ngilukia. We are now right on the valley floor na huku hakuna barabara, ni track tu unafuata. Our destination is 7 kilometers from the village of Ngilukia. Suguta is part of Kenya's section of the Great Rift Valley that stretches from the Middle East. The lava flows in this valley are some of the youngest and most dramatic volcanic features in Kenya's section of the Great Rift Valley. As we have learnt earlier, one can tell the age of a volcano by looking at the vegetation growing on the lava floor. This one here has very little. It is estimated to have erupted in the 19th century. In geographical features, its age is like that of an infant. It is like an alien planet and our spaceship just touched down safely. Lakini najua sahii kuna vile mnashangaa, yani crew imerudi huku kwote kuja kutuonesha hii lava flow tu. Tulia, the good part iko mahali hapo tu.
Let's go see what is the story.
Sasa unaona hapa hii ni lava. Hizi ma rocks ni lava. Lovers rock. Hey, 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 hey. Hapa ndio walianza kutunga hizo mawimbo za Lovers Rock. So hapa kama hapa Suguta, if you want to propose, you come to the lava, to the lavas. Well, this is volcanic activity that created all this. There must have been an eruption na ika spread because it's quite a stretch. If you look, it's quite a stretch. This reminds me of Shetani lava, though this is might be smaller. I don't have the specifics of it. But ukiangalia, it's very porous. Hii ni characteristic of volcanic rock. Na kuna ile inatokanga kisplash hivi, alafu kuna ingine ile inaenda inakwanga thick na ina spread.
Even in this harsh landscape, life exists in abundance.
Hey, ni wengi. These are like kama how many? Over hundreds and hundreds. Goat over there, goat over there. Hii sasa ni the great match. Tukichukua moja na vile tumeambiwa hii nyama ni tamu, watajua kweli? Lakini hapa ni Suguta, tumeambiwa ati ziko na alama. Wacha niachane nao.
These people and their livestock are drawn here by the same feature that attracts many tourists. Within the lava flow, clear springs flow from the volcanic formation, creating magnificent pools. The water has minerals, but it is not very concentrated that it supports fish.
Hii inatoa chafu kabisa yote. Kama sigrasha.
It's so hot. I have not been this happy to see a pool that I can swim in. And now we don't even need to test. Tuna mwenyeji ashaingia maji. It's my time. It's my time.
We have come when Suguta is Sugutai. Temperatures are high.
It's so hot.
The ground is so hot that it is a challenge to walk barefoot.
Ngoja kwanza. Iko sawa?
Contrary to what you may think, the water is surprisingly cool and feels so refreshing. Unajua miili zetu ni funny. Ukiwa kwa baridi unataka maji iwe moto. Ukiwa kwa joto unataka maji iwe nini? All I can say is ukiingia hapa husikii kutoka.
Na hapa ni wapi? Hapa pali tupo tunaogelea sasa hapa.
Hapa sasa inaitwa Namusu.
Namusu.
Namusu. Hii ni kitu ya zamani.
Ya zamani, eh?
Hii kitu ya zamani.
Imekuwa.
Imekuwa, tulizaliwa tulikuta tu ikiwa tu hivi tu. Yeah, hakuna mtu ametengeneza.
Wewe ukiwa mdogo pia ilikuwa?
Hata mbele yangu.
Hata mbele yako?
Eh.
Na imekuwa tu hii kiwango ama ilikuwa kubwa zaidi?
Ilikuwa tu hivi penye iko saa hii. Hii maji inakaa kama sasa dawa.
Oh, kwa mbuzi?
Juu sasa ukiwa mahali hana chumvi. Si kuna wakati mbuzi, kuna mbuzi, ng'ombe, kuna wakati wanatamani kukula nini? Chumvi. Sasa kabla, baada ya ukitaka hiyo nini itoke haraka.
Hiyo hamu ya chumvi.
Sasa unaleta kwa hii maji.
Oh, wanakunywa.
Wanakunywa.
Na inaisha hiyo hamu.
Na inaisha hiyo hamu ya maji. Jua hapa ni kali sana.
Na hii maji huwanga inakauka?
Hii haikauki. Unaona hii mlima sasa? Iko mahali maji inatokezea, hata saa hii unaweza ona. Inatokezea kwa hapa hii, kwa bonde hii.
Inatoka huku.
Inatoka hapa. Ikiendanga upande ya chini.
Oh, ikienda. Oh. Wageni hukuja hapa?
Wanakujanga kwa wingi sana.
Ehe, alafu wanaiona aje? Wanaipendanga?
Wanapenda sana hapa. Hapa watalii wanakujanga. Unaona hii mahali saa hii mbuzi inasimama? Mandege wanakujanga, wanajaanga hapa yote. Watu wanaoga, alafu wanaenda.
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 Huwanga wanaitikia kutoka hapa?
Wakikuja wanakaa kabisa karibu hata 3 hours.
3 hours kukaa Tu hivi tu.
3 hours.
Hata si tutakaa, hata kaa ni 1 hour.
Hapa ni mahali mzuri sana. Saa hii venye ulifika hapa, si hata hutaki hata kutoka.
Sitoki.
Kwa hivyo
Si ati sikuwa nataka, sitoki.
Ndio.
Sitoki. Na hii mnatumianga kufanya nini? Ama ni tu ya hapa tu?
Hii sasa ukiingia kwa hii maji, kama ulikuwa na chafu, alafu unasugua tu, unajisugua tu hivi.
Oh. So inakuwa kama sabuni.
Sio wakati Unaingia kwa bafu kuna nini, unasugua nini?
Unasugua. So ni hii.
Ni hii sasa.
Oh.
Sasa hapa ni
Na inasaidia na nini sasa?
Sasa inasaidia tu kutoa uchafu.
Kutoa uchafu.
Kutoa uchafu.
Oh.
Ndio maana hii Ni kaa sabuni.
ni kaa sabuni. Oh, natural.
Hii kitu ni smart sana. Hata ukiweka saa hii hapa hauwezi kukwaruza. Si unasikia saa hii hata
Hii ni gwaruzi. Inaweza toa dhambi?
Hapana, unajua Hauwezi toa dhambi.
haitatoa? Oh. Kwa fikiri itatoa dhambi.
Si Mungu ndio anaweza toa dhambi.
Oh, ni Mungu anatoa? Okay, sawa, wacha. Nilikuwa nafikiria labda hii itakuja itoe dhambi.
Hapana.
Tukiwa hapa Suguta, lazima tutimize a long twende tradition. Swimming challenge. We got in at 1:30 and stayed for more than 2 hours.
Maji ya Namusu imekuwa poa sana. Sasa hivi kukauka, tumekauka. Hapa hautakaa for long kukauka. Hata unaona ni chumvi chumvi juu maji hapa ndani ni chumvi chumvi. It has been so nice. We don't even want to leave. We are seasoned now.
Yeah? If you want to be a seasoned traveler, come and swim here. Juu season si salt pia ni season. You will be a seasoned traveler. Come on now. This has been amazing, especially the fact that it has come at the tail end of our journey, which has been trying. It's been beautiful. We have met amazing people, but it has been trying. The road, several punctures, na nini. But hey, it's like this was the cherry on the top. Ni ka a gift from the heavens. Sema enyewe mume struggle, endeni muogelee. The cherry on the cake. The cake was already there, made with amazing ingredients, made with all the love from home and the excellence of a fine baker. But there's a cherry on the top. Turkana imesema si cake tu, kuna cherry. Just like Ekhofia. Unaona? Hako kacheri. Vile kako. Ala. Tuende ama tusiende? Tuende.
After visiting the springs, now let us go see Suguta's most valuable resource, the people. There are no lodging places here, so we are happy when Longole extends hospitality to us by inviting us to his home. In Suguta, there is never total safety, and the whole village, almost a kilometer square, is behind a fence, and everybody in the surrounding area lives here.
Ngilukia inamaanisha nini?
Ngilukia in our vernacular means being in a circular.
Oh, in a circular.
Yeah, yani living in a circular
In a circular. Na nimeona ni it's a circle.
But it is a name that it was there before.
And I've noticed that there is a fence around.
Fence ya nje ni ya waya. It is there purposely for security. Because this area is prone to attacks. Inasaidia kwa insecurity kwa sababu wakati ya attack wanyama ama mifugo hawataruka. Sasa unajua wakati kuna hiyo sound ya guns nini, because fighting hapa ni ya mabunduki. Na wanyama wakisikia sasa ni wanyama ni rahisi kuruka, wanaweza kimbia that side na watorokee. So hiyo inasaidia watu wetu kung'ang'ana kwanza na adui wafukuze, not unless wapitishe kwa gate. Na sasa hizi gates, they are lockable. By evening, by 6:30 zimekuwa closed. Hakuna mtu tena kupitia.
So when you say security and you say it's prone to attacks.
Yes.
Attacks from
Attacks from our neighbors.
Yeah. Has this been going on for a while?
Since. Since.
And how Yeah, historical.
Very historical. Historical. Even before I was born, our people used to fight around.
And how is it?
For cattle rustling. Yes.
And how is it now?
Tunaweza sema imerudi chini kidogo. Kwa sababu hapo awali serikali imekuwa mbali. But kwa sababu ya serikali ya ugatuzi yenye imeleta mambo ya sub counties karibu karibu, yani imeleta uongozi, administration wote wako karibu kwa sasa. As we speak, tuko kwa Suguta sub county, a newly created sub county in Turkana.
There is life here.
Yes.
A lot of life.
There is life.
Hata vile nimeona.
Yes.
So mtalii akikuja anaweza interact na watu wa Ng'ilukia?
Exactly.
And what are the things that they can do hapa Ng'ilukia?
Anaweza interact na watu mostly. Watu wetu wanaweza engage na wao, wanaweza kuwa interested with our way of living, our cultural, our culture. Vile watu wetu wamevaa, mifugo yetu, kuna sehemu mzuri mzuri kama Namusu swimming pools ambayo iko around. We have got the Nalio sand dunes the other side. So very, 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 very cool, very good places for tourist activity.
Na hapa wanaweza interact na watu. Hata nimesikia kwanza, labda wewe ndio utaniambia yani kabisa. Nimeambiwa nyama ya Turkana ni mzuri sana.
Nyama ya hapa ni mzuri, by the way. Ukionja nyama ya hapa, alafu uonje nyama ya Nairobi, you will feel like to come back here.
During the day, Suguta gets very hot and people aren't very active. Lakini ikifika jioni, wacha niwaambie, ni kama ndio kila mtu anatokelezea.
Unaona hii?
Pastoralists are very hardworking people, which they pick up from a young age. Huku hakuna TV, Wi-Fi ama PlayStation. You play and work together with your peers. Now is when I can appreciate vile hapa wanyama ni wengi. Goats, cows, camels are all coming home. The girls who went for firewood are also returning. It is a beautiful time to be in a Turkana village as the sun is going down. The women also get to thatch their houses with doum palm leaves. The desert provides what they need for housing. The leaves work well as they reflect heat and allow ventilation, making it a breathing roof. Renewable and biodegradable construction materials right there. Kuna wale mnashangaa na watu hukula nini huko jangwani. Sijaona supermarket au maduka.
This is the main activity hapa Ng'ilukia and this area of Suguta. Animals, saa hapa ni mbuzi, kuna ng'ombe, kuna ngamia na wamerudi kutoka kulishwa huko nje. Yeah, hao ni warembo sana. Hao ni warembo sana, they are very healthy ukiangalia vizuri. And everyone ako na alama yake. So you can't even mix the animals. This is amazing, they are very healthy. Yeah, and maybe very sweet.
For most pastoralist communities in northern Kenya, the traditional staple food comes from livestock. Their diet is developed around animals because in areas such as Suguta Valley, farming is difficult. Huku bado wamesek, yani kondoo kwa kituru, wanakamuliwa wakitumia the traditional container elepit. Most of us tunajua tu maziwa ya ng'ombe, but here they also milk sheep. Sheep's milk is thicker than cow milk and is richer in taste. Here, pastoralists will sell their livestock and use the money to buy dry foods like grains. Occasionally, they will slaughter the animals for meat.
Hataki kupigwa picha. And here are the cows. Oh, these ones are a bit more jittery than the sheep. The sheep, I mean the goats, a bit more calm than these ones. But yeah, the animals are quite healthy. It's been a good season. Very, look at the eyes, look at the skin. You can see they're all marked. So the marks are for specific families or specific, they be for specific owners. Yeah, this branding is very specific. This village is, it's big. Ukiangalia hivi. Ukipita pale kwa gate, unaweza kosa ku get the magnitude and the size of it. But inside here, manyumba iko hii pande, huku pande, huku pande, everywhere. Oh, there are other animals, donkeys as well. Kwa hivyo kuna mbuzi, ng'ombe, punda. Punda, like, sijui kwa kina Gishira kama wanakamuanga punda. Hapo punda huwanga haikamuliwi. So tuende kwa ngamia.
Camels are often called the ships of the desert. Hapa in Suguta Valley, they are vital to the survival of the communities that live in this harsh landscape. For pastoralist groups like the Turkana people, camels are among the most reliable sources of food and livelihood. Even during drought, when pasture is scarce and other livestock struggle to survive, a camel can continue to produce milk, providing families with a vital source of nutrition.
So it is the source of milk mostly ya watu wetu.
Oh, ni ya ngamia.
Kama saa hizi wanakamua saa hii, after 2 hours wanakuja tena wanakamua.
Wanakamua.
After another 3 hours wanakuja tena wanakamua.
Sasa hivi wanafanya nini? Wanakaa ni kama wana massage.
Yani, oh yeah, exactly. Ni kama wanapapasa, yani ndio ngamia relax iachilie maziwa.
Lazima umassage. Oh. Oh, okay.
Sasa lazima uipapase ndio iachilie maziwa.
So lazima uipapase kidogo. Oh.
Huwezi ingia tu alafu ukamue hivyo.
Lazima uipapase.
Not unless ufungulie mtoto yake inyonye iachilie maziwa. Sasa kama mtoto ako karibu, wanapapasa. Tata pata barba ya gal, si kidogo. Abala akeja iputhi ibere ngini talakakina ngatia. Talakakina ngakile. Nyekone tu telepo iko ngina.
Oh, so wanafungulia sasa.
Wanafungulia sasa.
Oh, ndio sasa. Oh.
Sasa ni hivyo.
Lakini watakupiga hao teke, unajua?
Ah, siwezi karibia. Unaona nakuja hivi.
Atakupiga teke.
Hata mtoto?
Eh, hata mtoto.
Wewe.
Mbuyu ya maziwa, hii ni ya kukamua, hii ni ya kuweka maziwa ndio ukitaka kukunywa maziwa wanakuwekea kwa hiyo kikombe.
In the evening, we get to sample the Suguta mutton. We wanted to have a barbecue, lakini tukaambiwa kuwa they don't do that here because of the risk of the fire spreading in the village. So we cooked inside with our other host, Akiru.
Feels good to be in a Turkana home and kitchen. Kula nyama.
Najua hapa Suguta, tukiona wageni tumefurahi sana. Maana hapa kutembelewa si rahisi vile.
So umefurahi vile?
Nimefurahi sana.
Na si pia si tumefurahi sana sana sana. Hiyo chai ya mbuzi imekuwa mzuri sana.
Na hebu niambie, ni kwa nini si rahisi wageni wakuje?
Kwa sababu najua hapa kuna barabara, kuna mambo ya insecurity kwa hii area. Najua sasa si rahisi watu kama nyinyi kutembea kwa hii place. Maana barabara si mzuri.
We have sorted the food. Now it's the accommodation. Sasa ni wakati wa kuhema. We set up our tents for the night. We discovered huku pia kuna wenyeji. Sio huyu.
Usikaribie wewe, unakaribia.
Itaenda kwa tent.
Wewe itaenda kwa tent yetu.
Nataka kuidirect huko. Acha nilete kamera.
Itaenda kwa tent.
Ai, kedemu.
Huyu ndio Waturkana wanaita Ekutan. Ukipatana na Mturu anaitwa Ekutan. Kaa rada. Hapa hata ukiwa campsite unakaa kama umevaa boots. Huyu akikudunga utaongea Kiturkana hata kama hukijui.
To kill or not to kill?
Tunaamua. Other than the goat, no one else is dying in this side of Suguta tonight. Next week, a new day brings a new life to the valley as we visit Ng'ilukia's youngest villager.
Mata.
We have only one spare left when we get yet another puncture.
Hapa Ng'ilukia hakuna mwenye anatengeneza hizi taya. So if we go and we drive to our next destination na tupate mahali hakuna network, ni hivyo.